Unajua hata kwenye familia Mungu anakupa kitu unachoweza kukimiliki, unachokiweza kwenye akili yako, ndio hicho anakupa. Kuna watu tunataka vitu vikubwa lakini uwezo wa kuvimiliki. Kuna watu walitaka ndoa lakini kumbe tabia zao bado ni za kishenzi.
Umeona?
Hey, mtu unaweza ukawa umetaka ndoa lakini kumbe akili yako bado ni kama ya bibi yako ambaye ameshafariki.
Kabisa.
Yaani Mungu anataka akupe unachokiweza
Ndio.
ili uende nacho vizuri. Asante.
Yes.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Ndio maana Biblia pia inasema Mungu haruhusu jaribu linalopita kiwango cha imani yako.
Hapana.
Hata ukiona leo ameua mtoto wako, ameona imani inaweza.
Kabisa.
Mimi wakati tunapata ile shida ya familia, niliona baba mkwe alipofariki, baba yake na mke wangu alikuwa anazimia, anazimia, anazimia. Taarifa zinakuja, ameongezwa drip kwa sababu tu ya baba yake na wamezaliwa wengi. Hasa lipotokea jaribu la mtoto, nikaanza kuwaza hapa sinaye anakufa kama kwa baba tu drip, kuzimia mara kwa mara kwa mtoto kabisa, alafu rafiki mtoto wao inakuwaje huyu mwanae? Ni kweli nimeamini Mungu haleti jaribu linalozidi kiwango cha imani yako.
Kabisa.
Amelia, amegaagaa, lakini yupo.
Anaishi.
Pressure imepanda lakini ikashuka.
Kabisa.
Imeshuka, madaktari tena wameipandisha. Yupo.
Kabisa.
Mungu haleti jaribu linalozidi kiwango cha imani yako.
Amina.
Kama utakuwa na stamina hiyo, basi tumwambie Mungu akakupe fedha utakazozimudu kuzitunza na kuzizalisha.
ndio, Yes. Amina.
Asije akakupa hela ambayo utajifanya wewe sasa umehamia mtaa wa pili. Anakupa hela unaanza kujifanya kila siku unapanda daladala. Jamaa mmoja kule machimboni tulikuwa naye kule Nyarugusu, alipopata hela ghafla alitoka kijijini. Siku anafika mgodini, siku ya pili mvua imenyesha ikayafunua madini akayaokota. Mjinga kabisa, mshamba kabisa, hajawahi shika hata laki. Ghafla akaenda akapata tena, ilikuwa ni mwaka 94.
Yes.
Mwaka 94, ni kijana wa umri wa Jose Mwafute. Akawa ameshika milioni 80 wakati huo.